Wanadhani ya si bongo lala.
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get
Ehe.
Must Go imekuwa kama national anthem.
Jehova.
Sinema yenyewe imeandaliwa jijini Nairobi. The place itself, location, pin location, trrr, ni pale Nyayo Stadium. Kuna mpira katikati ya Kenya na Gabon. Kidogo kuna mtabiri wa hali ya hewa, ukipenda zaidi ni wakili, ukipenda Wahome Thuku. Alikuwa ametabiri na kusema kuna mtu akikuja pale VIP Kenya itashindwa. Wololo yaye. Jamaa, inasemekana wote ambao wanajiita prophet watoe jina wampatie yeye kwa sababu alitabiri ukweli. Kenya ikamenyana na Gabon na Harambee Stars ikaangushwa chini. Story haiko hapo. Kidogo baada ya Kenya kutambalizwa, DJ akaweka muziki. Kidogo ikaanza must go, must go, must go,
Who must go?
Ruto.
Ooh.
To must go, Ruto must go.
Gothe. Gotherera.
Gutherera mwenyewe. Na kama sio hiyo tu, kule Safari Rally Vasha kwenyewe wakashika pia anthem. Baada ya kujionea Safari Rally na kumaliza vizuri, pia wao wakaanza anthem. Must go, Ruto must go, must go.
Mheshimiwa Rais William Ruto, nasikia unakuja Mount Kenya. Kuja mkubwa. Ukuje upande juu ya gari ubweke, ubweke, ubweke. Juu hiyo tutasikia kama ni kubweka unabweka. Ukichoka kubweka, upande magari zako urudishe Kielele Nairobi. Ya pili, usikuje na less than 5000 shillings each. Kila mtu ni 5,000 5 5 5.
Ati Ruto wewe nakuja huku Masenitro, huku kwetu Central, kukuja kudanganya sisi. Ukikuja kutuambia sasa umekuja kudanganya sisi, kama huku unakuja sisi tujui wewe ni kitu baya. Ile kazi mzuri kuja tupongeze ni kufukuza Gachagua. Hiyo ndio ile kazi mzuri umefanya huku Masentro na kuua watoto wetu. Usikuja kutuambia utatujengea ama utatufanyia nini. Kuja utuambie nani aliua watoto. Kuja utuambie kwa nini ulifukuza Gachagua.
Kikuyu si mwenda wazimu. Kikuyu si mtu mwenye ako na wivu na mtu. Ingekuwa ni Jaluo, angelikuwa anavutia Ruto, Ruto angeona hiyo kiti hata na macho. Ngo. Kikuyu aliamua akajitolea akasema I want to support a Kalenjin. Not a Luo Kalenjin, not a Luo a Kalenjin, not a Kikuyu a Kalenjin. Then Ruto mwenye ako na akili timamu 100%, unakuja unaruka Kikuyu, my friend, kitakuramba. Jaluo mwenyewe mwenye sahii umeshika mkundu, ana ID.
My people, watu wa Central Kenya, yani watu wa Murima, we si mumepea Prezo headache. Yani he has to plan on how ataingia Mount Kenya, vile ataingia Central Kenya. You can imagine today amekuwa na meeting with the governor, with the cabinet secretary, with the principal secretaries of Mount Kenya. And I'm like, yo, uko State House. Watu wa Central Kenya, ebu mtupe your secret. No, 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 give us that secret. Because tell me why he is having all these preparations na places zingine anaendanga tu. Yani akuangi na tashtiti yoyote. But to Central Kenya, this time amejiami. To be sincere, hapo nayo tusidanganyane. Amefanya preparation ya kutosha. We? Anyway, we are just waiting for that particular day. Yeah, and see whatever will happen. Anyway, aluta.
Nimeona president anapanga tour of the Mount Kenya region. One week tour of the Mount Kenya region. Kitu ajui ni kwamba Mount Kenya people ni watu ambao kama mlikuwa mmependana, alafu hiyo love iishe na wewe ndio uliwakosea, ni watu ambao huwa warudi nyuma. Wanaweza wakakukaribisha Mkakula, mkapiga story, mkacheka, lakini ikija kwa mambo nyeti, they don't give in.
And it's being predicted that is going to find empty roads, empty stadiums, empty tents. Why? Because people of Mount Kenya, they are not going to attend. They are not going to attend. Wherever Ruto will be, they are not going to step their foot there.
I expect that President Ruto will face a lot of resistance. That I can tell you. Many are the people who are not going to come out. By the way, even this morning, I stopped at Githurai, you know that place where there is normally some traffic.
Yeah.
I lowered my window and I said hi to Makangas there, you know, the conductors. And they're telling me, tell Kasongo asikuja hapa Githurai. That is actually what they told me. Tell Kasongo asikuja hapa Githurai. Nikamuuliza kwa nini? Si alitudanganya. He lied to us. So I don't know how he's going to pack his tour, but we are also very worried if he's going to behave the way he behaved in Nairobi and moved with a lot of guns around him, people who are mugging others, people who are beating others, stealing from others. I don't think the mountain people are going to even accept that. They will stay at home. They will watch from home. They will not appear. Because we saw it in Nairobi. We saw it here in Thika Road. People were mugged. So he'd rather hire a crowd. He would rather pay people. In fact, I've heard for you to attend any meeting, I hear the ground is waiting for 5K per person.
Okay.
He would rather use, that's the kind of money they were using in Nairobi, I hear. I mean, he would rather pay people to go and clap for him and cheer for him so that you people at NTV can see he still has some popularity. He's actually struggling to survive. That is the word. He will do anything to be seen to be surviving. And his ego is too high up there. He's one of those who are in denial. He's been told by even his close confidants, you've lost it. You've lost the mountain. You've lost Kenya. Not only the mountain, you've lost Kenya. You've lost Western. You've lost this place. But he's still in denial. And that is why you see he forces himself to be in church even when people don't want him to do this, he still goes. He'll force himself into a meeting even when people don't want him. And he's now turned to, you know, political gimmicks, let me call them gimmicks, so that he can stage a show. He's actually staging a show.
Unajua wanasiasa wa Kenya na watu wa loan same WhatsApp group. Watu wa loan wakikuja kukupatia loan wanakuanga na terms mzuri mzuri, wanakubembeleza, wanakuonyesha vile unaweza succeed, venye unaweza lipa loan, watakutumia hata ma message wakati haujachukua hiyo loan yao. But the moment umedefault hiyo loan, that's when we realize the true colors of these people. So wanasiasa wa Kenya nao wako hivyo. Leo hii Mheshimiwa William Ruto anataka kutembea eneo la Mount Kenya come next week. And it's so funny that today for President William Ruto to visit Mount Kenya, it has to be popularized, mobilization and all such kind of things. Mahali alikuwa anatembea 2022, kila Sunday anaenda church. Hakuna mtu alikuwa ameambia anaenda, lakini watu watajana, watu watamsherehekea. It has turned the other way round. But watu wa Mount Kenya, watu wa Nyeri, Murang'a, Kiambu, Nyeri, Nakuru, watu wa Kirinyaga, watu wa Embu, it's your time to eat. Seize this moment before you default. Kwa sababu saa hii nasikia wanasiasa wanapatia mtu wa pikipiki shilingi 3,000, anamwekea mafuta 1,000, 1,000 ni yake, na kwa hiyo pikipiki abebe watu wawili kukuja kushangilia Mheshimiwa William Ruto. This time vile pesa imemwagwa, chukueni. Maendeleo ikiletwa kama hizo barabara zitatengenezwa, it's your time to seize this moment, because wakati muta default 2027 kupigia William Ruto kura, na si ati William Ruto hajui kwamba hamtampigia kura 2027, lakini bado anakuja eneo la Mount Kenya. Si ati hajui, lakini ile kitu William Ruto anakuja kununua Mount Kenya, it's popularity, it's confusion. Unaona hiyo kugombana kwa wanasiasa, unaona hiyo watu kutokea ambapo kunaambiwa ati hana popularity hiyo eneo. That's what William Ruto want and that's what he's buying. So nyinyi mkifikiria ati anakuja pale ati kufanya tu siasa na kulaunch maendeleo, my friend, this guy is smart. Anakuja kununua hiyo popularity yenu, na 2027 hahitaji kura zenu, ashajipanga.
Anajua kura iko na chairman wa IEBC, but the popularity yenye mko nayo, hiyo ndiyo kitu ambayo anaitaka kwa saa hii. So watu wa Mount Kenya, whether you vote for President William Ruto or not, he doesn't care. Nyinyi anajua muta default 2027 na that time, because atakuwa akitaka kiti tena, atawaonyesha true colors na ataonyesha ye ni nani. So for now, seize the moment from both ends, from Gachagua and from William Ruto. Kuleni hizo pesa zikiletwa, zikimwagwa, kuleni, wacheni kupigana, kuweni na amani, because at the end of the day nyinyi ndo mnatumika. So mgeni njoo, mwenyeji apone.
The president must understand that this country has a lot of issues, and reshuffling and bringing on more members in the cabinet is not a priority. We cannot have, I mean, a PS more than 7 new state departments in a situation where young people cannot fend for themselves, education is failing, health is failing, high cost of living, high taxation, and the president wants to tell us that the priority that he has is to incorporate more 7 state departments. That is a slap in the faces of young people. And we want to tell him that we don't receive it positively, and putting faces that of political failures, people like Susan Nakhumicha, who could not perform in the ministry they were assigned. That is a slap in the face of young people, and we want to tell the president that these are not priorities. We are so saddened that those who are selected or those who are shortlisted are of ages of 60 and above, and that's a clear indication that the selection panel did not factor in the issues of the future of this country. We cannot hand over the country to people who are not certain about being here for the next 20 years. In fact, some of them are not even sure if they live to witness that election.
But is
All of them, and I can mention names: Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Mithika Linturi, Moses Kuria, all those people. Ask him these questions.
Okay.
And we will expect an answer. Of course, he speaks last as president.
Yes.
So, of course, if I get an opportunity, I will ask him these questions before the people and tell him to explain to the people, because you cannot con a whole region. You cannot use a region to get power, which then you use to punish the region for no other mistake other than their ethnicity.
So guys, history ya mlima, Kasongo kuvisit mlima manze imemsumbua, amejikuna kichwa. The other day akaita mpaka ma MPs. Sasa ameona ma MPs hawajatosha, sasa mpaka imebidi aite magavana ili aone tu kama atamsaidia history ya mlima. Juu mlima imemsumbua, na ndivyo alikuwa anaonyesha ya kwamba anaweza survive bila mlima. Sasa imemsumbua bwana, imemsumbua mpaka akaita magavana. But now you see magavana sasa, kama Muturi hakuenda, Kahiga wa Nyeri hakuenda, na wenye unaangalia hapa wamenuna tu. Kweli mlima si mchezo. Ruto sasa ameamini kweli he can't survive without mlima. Imemsumbua kweli, yaani imepangiwa wiki after week after week. Na za Nyanza alikuwa tu anaenda, unamsikia ako Nyanza, Western, Mombasa, ako huko, lakini imepangiwa karibu mwezi. Okay.
Yesterday niliona ulikuwa na mkutano na the members of parliament that are pro-government supporting you from the region, discussing about the coffee, the tea, the infrastructure and other developments. The fools gathered there at State House, wao wanakujaga ukiwataka because you want them to help you uingie Mount Kenya ukikuja kwa tour yako. Tell me, when was the last time that you called them to discuss the developments of Mount Kenya apart from yesterday wakati unataka wakuje wakuingize hapa? But because they need money, watapewa 5 million, 4 million, 6 million za kumobilize, lazima wakuje wakusikize. Mr. President, I hope they told you that since last year, venye ulikuwa na another tour ya Mount Kenya, the project that you launched, including the Mau Mau, the moment that you left, contractors pia wao wakaondoka. I hope they told you that no project yenye imeendelea ama imemalizika ama yenye ulianza inaendelea saizi kutoka utoke last time in the last tour. Mr. President, you lost us. You went for people Ambao you want them to help you kwa sababu unajua you are going nowhere. Mr. President, the MPs that are supporting are pro-government from Mount Kenya. Wewe unawaitaga wakati unawahitaji. And because wanaendaga hapo kushibisha tumbo zao, if you call them and give them 2 million, 1 million each, they are satisfied. But ukiita wa ODM na wengine unawaita wakati mnaenda kugawanya mamlaka. You have something concrete for them. Now, karibu Mount Kenya. But we as young people, me as young people, the people of Mount Kenya, sisi we have kuja, lakini ukuje utuambie kitu ya kwanza, there are don'ts that zenye hufai kufanya huku Mount Kenya. Kitu ya kwanza, mwathani agocwo, weka kando. Usikuje na mwathani agocwo huku. That is the same thing that you used. Hiyo utarouse nini hasira za watu. Leave alone booing. Hiyo yenye unaogopa booing. Other things may happen which I don't know, na sijui. Other more things might happen. Another thing, usiletee watu wetu wa Mount Kenya, wazazi wetu wa Mount Kenya, youths wetu wa Mount Kenya, usiwaletee goons. Hapana. Usikuje kukandamiza biashara za watu, kufanya wamama wapigwe wakiuawa, kufanya vijana wauawe na vitu zingine na magoons. Usituletee goons huku. Number 3, uongeze pesa. Pesa ya mobilization ongeza kabisa. Watu wanahitaji pesa huku. Watu wako busy. Watu hawana idle time ya kuja kukaa kukuangalia. No, they don't. So kuja na pesa mingi na si uwaite mahali wapangishe laini, hii utawapelekea kwa nyumba. Na watakusikiza. Number 3, usilete uongo huku. Huku usikuje kutenga. Hapana. Huku usikuje kuambia sijui kutenga 3 billion in one day ama nini. Hiyo ujinga usilete huku. Hapana. Wewe kuja, wewe waambie zile project zenye ulianza mbona hazijaendelea. Kukuja kutenga 3 billion sijui kutenga umepatia nani, hiyo hatutaki, hiyo usilete huku, hiyo tumekuzoea. That is what you sold to us last time. Usikuje na hiyo maneno. Kitu ya tatu, do not come to relaunch projects. Usikuje kulaunch project za MCA, kulaunch transformer, usikuje kulaunch nini za ma MP. Hapana. Kama unakuja kulaunch, na usikuja kulaunch zile project ambazo Uhuru alilaunch, umelaunch more than 10 times. Hapana, come with your own project yenye ulikuja last year uka nini uka launch, kuja umalizie, uifungue, kuja uifungue. Number 3, do not kill. Sisi vijana wa Mount Kenya ama mama wa Mount Kenya ama wazee wa Mount Kenya, usikuje kuwaua, usikuje kupiga mtu ati juu amekuboo. If they are dissatisfied with you, they will tell you. Do not kill them. Do not arrest them. We don't want chaos. Pia your motorcade. Hapa ukuje utembee na ustaarabu. Usikuje kutembea venye unatembea na huku ukiwa na magaidi, utembee na ustaarabu. Lingine, ukuje utuambie kura zetu ambazo tulikupatia 4 point something million votes, kwa nini unakubali kutubeba ndogo nazo? Watu wetu, number one, you are sacking our people from Mount Kenya, people who can lobby resources, people who we gave you, people who hata sikukupatia kura zetu zilikupatia. Una sack ma PS, una sack ma director, una sack ma CEOs from companies, replacing them na watu wako wa huko kwenye nyumbani na wengine wa baba. Kuja utuambie kwa nini kura zetu milioni 4 unazifanyia hiyo kazi. Kitu kingine, sisi tulikupigia kura mkiwa na Rigathi Gachagua. We voted you because you came with your son as your deputy president, Rigathi Gachagua. Kuja uambie watu wa Mount Kenya, Rigathi Gachagua alikuwa anasimamisha project zako. Rigathi Gachagua alikuwa anakukataza kufanya kazi ya nchi na kutoka atoke, kutoka umtoe, kutoka umuondoe, umefanyia Wakenya kazi. Kutoka utuondoe, tuambie Gachagua alikuwa ananikataza kufanya hii, kujenga barabara, saa hizi nimejenga. Alikuwa ananikataza, alikuwa mfisadi, saa hizi ufisadi imeisha. Tuambie Gachagua alikuwa anakataza SHA kufanya kazi, Saizi inafanya. Tuambie Gachagua alikuwa anakataza watu kujengewa nyumba, saizi watu wamejengewa nyumba huku Kenya wamekaa. Tell us, tuambie reason. Yes, show us. Usikuja kutuambia sijui alikuwa anafanya nini. Ah ah. Another thing, do not come talk about SHA is working in Mount Kenya. It is only working for you and your political friends. Do not come talk of corruption in Mount Kenya because you are the face of corruption, not only in Kenya but in the world. Mr. President, karibu sana Mount Kenya. Sisi hatunaga vurugu, wewe kuja fanya maneno yako, lakini avoid what I've told you. Avoid what, usiogope wewe, patiana, tuma watu wapatiwe mchele, tuma wamama wapatiwe hizo vitu wanapatiwa, hizo pishori, maharagwe, nini, pesa, wewe kuja nazo zote. Sisi tutakusikiza. Lakini hiyo maneno ambayo tumekuambia, wewe ukuje utuambie ukweli. Kitu ingine usikuja kutudanganya sisi. We are not fools. You have the freedom. This is our country. You have the freedom to go wherever you want. You are the president. But tread carefully.
Guys. Now Muturi anafanya kazi ya bwana kabisa kwa government. Ana inject akiwa ndani, ana inject vizuri sana akiwa ndani. Sasa Muturi alikuwa ameenda kwa event, kwa hii elders ya Wakikuyu. Akawaambia yeye si mtoto ati ashinde akifuatafuata wa president kwenye anaenda. So hii tour yenye atakuja mlima, anasema yeye hawezi akaenda. Hawezi akafuata president kwa hiyo si kazi yake ya kushinda akifuatafuata president kwenye anaenda. Nikasema kazi ya bwana na injections inafanyika bwana. Sawa sawa. Yaani kutoka Muturi atafute answers za mtoto wake, nani alimchukua, alipelekwa wapi, kila kitu, na hajapata hiyo answer. Kazi yake ni kuinject. Na kazi ya bwana kwa government. Endelea. Endelea baba. You'll get your rewards.
Usikii sasa leo Amri Jeshi amekuwa church fulani iko Jericho, Kanairo, na akibonga kuna kitu yenye, well, hebu sikiza, amekuwa anasema aje that sio lazima mtu mmoja apoteze ndio wengine wapate. Na ujue saa akimake hiyo statement imekuwa ahead of visit yake ya kwenda wapi? Mount Kenya. Now, ukitry ku overthink, sisi overthinkers tukiingia kwa uwanja, alikuwa anasema aje, sio lazima watu fulani wakose kazi ndio watu fulani wapate. Alikuwa anasema that this government ni kubwa sana for everyone. Lakini kabla tufike hapo, leo ame keep it brief, but most likely ni juu anafaa kukimbia moja kwa moja mpaka Naivasha, lakini achana kwa part. Alikuwa anasema ati amebambika sana kukua kwa hiyo church yenye saa iko hivyo Jericho, na neema ya Bwana alikuwa anasema vile imemsaidia yeye hata sasa yeye ni kiongozi wa hapa hivi Kenya. Na kama vile pastor mwenye akoko hivyo alikuwa amewapreachia, ni lazima watu wafanye kazi pamoja, na ndio maana yeye alikuwa anasema aje that yeye na serikali yake itafanya kazi pamoja na other political leaders, either kwa mrengo gani ama kwa mrengo gani, lazima afanye kazi na wewe, atafanya kazi na religious leaders wote, hakuna cha kubagua nini ama nini. Juu anasema that akifanya kazi na religious leaders na political leaders, hiyo hivyo ndio vile the will of God inasema. Na sasa ndio akaendelea kusema that hii serikali ni big sana, like kila msee anaweza get chance ya kukua ndani ya gava. Na unajua sasa nikisema hii statement amemake ahead of kuingia Mount Kenya, unajua sasa wasee wa Mount Kenya wamekuwa na ngori zile za rada, mbona sasa inakaa ni kama unachuja wasee wa Gachagua alafu unaleta wengine wenye sasa ni wa baba. So una get, so amekuwa zile za hii serikali ni kubwa kabisa na inaweza ikatoshea kila msee. Ndio nimejipata nikijiuliza aje, ndio amake statement imekuwa ni kutry na try kukatia wasapere like ile watulie ama ni aje. Juu sasa ujue wasapere zile maswali zinataka kuelewa ni mbona unaweza fukuza watu wa Gachagua. Sasa unajua watu wa Gachagua ndio wanajiita Mlima. Mbona unaweza fukuza watu wa Mlima kwa serikali, uleta watu wa baba? Baba mwenye alikuwa anakupiga kwa hizo election, yeye hata hakukusaidianga na shughuli za kukujanga kucampaign, but aidhuru, acha tuone. Unajua Amri Jeshi kikam ni kwa anakuanga na mdomo tamu, ni mdomo ama ni ulimi ndio tamu, like anajua kubonga. Mimi hata sitashtuka akiingia Mount Kenya akatie hiyo mbogi kama ametulia tu vizuri na mbogi imuelewe vizuri. Amri Jeshi na yeye, mimi kulingana na mimi ni ule msee mwenye naonanga mnaweza patana naye mahali mmeshikwa, like yeye ajibonge mpaka atoke hapo hivyo. So amekuwa akisema ati vile watu wakishikana mkono wafanye kazi pamoja, tutakuwa na a united and a prosperous Kenya for all of us. Nakumbuka bado akisaini ile deal walisainigi pale hivyo na baba pale KICC, mradi ilikuwa aje, tukue na a united Kenya, tumalize stories za divisibility ya kudivide wase based on economics, based on tribes ama based on any other affiliation, because sisi wote hapa hivi ni wa Kenya. Sasa we mzee usikie aje, hapa kuna mambo na mahali penye mambo iko ni moja kwa moja mpaka Kiharu. Nini ilifanyika Kiharu? Usikii sasa kwa hivyo pande za Kiharu. Ndindi Nyoro MP wao alilaunch ofisi on 19th. Hiyo ni on Thursday, right? On Thursday ama Wednesday. Alilaunch ofisi huko hivyo ya ACC. Hiyo ni Assistant County Commissioner. Na kwanza au commissioners wenye walifaa kukua kwa hiyo shughuli au sa government officials hawakutokelezea. Kuna fununu zinasema that walipigiwa tenje na administration yenye na rules sijui wapi kawaambia aje wasitokelezee. Lakini sasa hata story yangu haiko hapo hivyo. Penye story yangu iko ni ati hata jana, hata after ofisi imelaunchiwa, hiyo ofisi bado imebaki kukua empty. Now unaweza speculate ati iko empty because of politics. Si ni kweli? Na sasa hapo ndipo penye unajipata ukijiuliza, kwani hizi politics zetu ni politics petty aje? Ati sasa hawa hawezi enda kutumia ofisi ati junakani kama Ndindi amefollow na gava na gava ita hey, unashangaa hizi mambo gani bado zina happen. Lakini time mwenye Ndindi alikuwa ana launch hiyo ofisi, yeye hata hakuwa na mambo, yeye hata kuongea mbaya, alisemaje that mimi ni mtu sijui niko aje, siasa yangu si ya kujibishana, mimi ni mtu wa heshima, mimi siko kwa hizo mashughuli zenye inaweza kuwa inakuwa ni kama anataka kuwekwa. Na ndio sio ujue ni ngori ni ati Ndindi Nyoro time yenye ako Kiharu akilaunch mamradi zake au government officials huanga wanamfuata. Hey, lakini hata story iko hapo. Penye story iko ni ati hizi ofisi za Assistant County Commissioners zikijengwa, hao wenyewe ndio walikuwa wamerequest Samson akuja watengenezee. Lakini sasa hao mabazenga after wametengenezewa, hao wenyewe hawakukuja. And sasa ukiangalia hivyo ina suggest that kuna deeper political issues juu mbona wakose kukuja. Lakini pia unajua kuna story fulani yenye akina Kimani Ichung'wah na akina Junet walikuwa wamewekea Ndindi ati yeye kazi yake ni kujiwekea pesa mingi kwa county. For example, utasikia wengine wakiargue ati ofisi zingine, sorry, or rather that constituencies zingine hazina ACC office. Sasa utaweza pata akina Junet wakuja kusema ati juu Bazenga alijiwekea do mingi, basi usikie amekuwa anasema aje that hiyo shughuli yote asa wanasema ni baseless. And again nakumbuka alisema that brand yake ya politics sio ya majibu, so yeye hata wajibu, atangoja tu within time, with time majibu yake itakuja kutokelezea. Swali lingine yenye kwa hapa hivi ni Ndindi na Amri Jeshi wako on the same level, like wanaelewana ama ni aje? Juu Ndindi ukimuuliza, or rather ile siku alikuwa anabonga akiwa hapo hivyo kwa bunge yake, si kwa ofisi yake, alikuwa anasema that yeye na Amri Jeshi the last time enye waliongea ilikuwa ni November. Wacheki, which is very very ironical considering that alikuwa ameshikilia Budget and Appropriations Committee. Like hiyo ni ile yenyewe unajua, ukisikia Amri Jeshi ajaongea na watu wa welfare unaweza elewa, lakini sasa Amri Jeshi ajaongea na mtu wa budget, uko zile za rada ni gani? Alafu hebu naulize, nimekuwa nikiona wase fulani wakisema ati Ndindi anaweza kuwa ni mole wa Gachagua. Hebu sasa mnielezee pole pole nijaribu kuelewa ile angle yenye mna argue nayo ati yeye anaweza kuwa ni mole wa nani, mole wa Ruto kwa Gachagua. Una get? Yani anakuja collect intel. Wewe elewa ati sasa Ndindi ametumwa na Amri Jeshi akuja. Okay, hebu nimnielezee hiyo part.
To lower the cost of living and to restore the dignity of our people, Mr. Ruto must go. Unasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike?
Martin Luther King Jr. once said, "Our lives begin to end the day we become silent about things that matter. Silence in the face of injustice is complicity. When you stay silent, you allow wrongs to continue unchallenged. Your voice is a weapon. Use it. Think about what sets your soul on fire. Equality, justice, human rights. Fight for these. Don't wait for others. Be the one who steps into the fray, who shouts the truth. Crush fear and complacency. Every time you speak out, you shake the foundations of oppression and inspire others to join you.
Don't be a bystander. Be a warrior for what's right. The time for action is now. Be relentless, be fierce, and let your voice thunder against injustice.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Eagle One, hey, they not, they not, they not like, hey. You think the they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that ugly show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the hour? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want. And Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Ain't that some P rap there for bitch and you Malibu mo. Ain't no love boy, yeah, bar boy, fresh Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas are getting a wedgie. You flipped over your boxer, what over your phone? The other batch, no option. Pussy, nigga better straighten they posture. Got favors all up in Compton. Right, this for the doctor. Tell the pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action, no accident. I'm in on. Fuck around, get polished. Fuck the Wayne from why he was in jail. That's conniving. They get his face tatted like a bitch apologizing. I'm glad D Rose came home. Y'all didn't deserve him either. Nigga like you to the city. Nigga better not speak on some. And your homeboy needs a subpoena. The predator moving flock. That name gotta be registered and placed on neighborhood watch. I lean on you niggas like another line of I guess all eyes on me and I'ma sit it up the. Put the wrong label on me, I'ma get 'em. Sweet chin music and I will pass them. How many stock do I really have in stock? 1, 2, 3, 4, 5, plus 5. Keep it ass, 8, 69. Freaky ass niggas get the steady ass. Freaky ass niggas need the steady ass inside. Get the West up and right now we outside. Eagle One say, huh? Once upon a time, all of us was in frame.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Oh, here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir.
It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko, kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea, lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda, na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025, ningoje tu date ya maandamano juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mi hata wafanye nini, mi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye, nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Ndio tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema, ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. Hmm? I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana. Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no? E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Now the next election, Unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
yes,
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo, like yesterday. Bye.